اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum muttabi'una alkirama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Hamisa Said Kabuma, ni presenter wako kutokea Maalim Shabani Online TV. Karibuni sana ndugu zetu ambao mnatufuatilia kwa ukaribu zaidi popote pale ulipo Tanzania na nje pia ya Tanzania kwa ujumla, ni popote pale ulipo ulimwenguni. Kwa mara nyingine tena tumekutana hapa katika kupeana darasa zetu mbalimbali na kupeana faida mbalimbali katika media yetu hii pendwa ya Maalim Shabani Online TV. Bila kupoteza muda, katika siku ya leo tungependa kuzungumzia mada inayosema fahamu aina za majini na sifa zao. Fahamu aina za majini na sifa zao. Majini wako wengi sana na tushawahi kusikia baadhi ya majina yao kadhaa, kuna jini fulani, jini fulani, jini fulani, lakini tunafahamu tabia zao. Basi Maalim Shabani hapa tupo naye katika tupatia faida mbalimbali za hawa majini, majina yao pamoja na sifa zao. Wana sifa gani hawa majini? Wana tabia zipi? Je, ni marafiki kwa binadamu ama ni maadui kwa binadamu? Wakiwa marafiki wanawasaidia vipi wanadamu? Na wakiwa maadui wanawadhuru vipi wanadamu? Basi tupo naye hapa shekhe wetu Maalim Shaaban katika kutupa faida mbali mbali. Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taif, kwa mara nyingine tena tumekutana katika kupeana faida mbalimbali katika media yetu hii pendwa ya Maalim Shabani Online TV. Taif. Nafikiri mada iko wazi, tunao mezani hapa katika kuzungumzia aina za majini na sifa zao. Bila shaka tushawahi kusikia ama ndio hivyo tulivyoaminishwa kwamba kuna jini mahaba, kuna jini sijui cheketu, kuna jini subiani na mfano wake. Tungependa kuanza na huyu jini mahaba huyu ambaye jina lake ni Mahaba, lakini pia tungependa kufahamu na sifa zake. Ana sifa za aina gani? Tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, vipenzi vya Allah, vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uhayikum bi tahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ama baada ya kukusalimia na kukupa maamkizi ya watu wa peponi, nimeulizwa swali hapa kwamba je, huyu jini mahaba kazi yake ni nini na shughuli zake hasa ni nini? Si ndio swali uliloniuliza shekhe?
Tayib, tayib, tayib.
Sasa kwanza, jini mahaba hakuna jini special yeye kwamba anaitwa tu mahaba, special tu iko hivyo, ila akishaingia kwenye mwili wa mwanadamu, akishaanza kuyafanya majambo fulani, anapata lakabu ya umahaba.
Sawa. Sawa, yani ile sifa.
Sifa ya lile jambo au vile vitendo anavyovifanya ndio vinampelekea kuitwa mahaba au kuitwa cheketo au kuitwa kadha wa kadha.
Tayib, tayib.
Lakini jini wa kichawi pia anaweza kufanya hayo mahaba, na jini mahaba pia anaweza kufanya uchawi.
Sasa.
Ehe. Sasa tueleze tu kwamba akishakuwa mahaba sasa, je, yani huwa anapendelea vitu gani katika mwili wa mwanadamu? Jambo la kwanza analopendelea jini huyu, na hizo ndio sifa zake, anakuwa anapendelea kufanya tendo la ndoa.
Ambaye ndo sifa zake.
Yuko tayari kufanya uchawi au weke sehemu za siri za mwanamke asihisi ladha ya tendo la ndoa kwa mumewe, ila anapokutana na yeye yule jini ndipo anapohisi testa nzuri ya lile jambo. Kwa ufidhuli waliokuwa nao hawa mashetani mahaba, Mwenyezi Mungu atuhifadhi nao.
Amin, amin.
Sifa yake ya pili, jini mahaba huharibu ndoa za wanandoa, yani kwamba mke anapomwona mumewe huwa hampendi bila sababu yoyote, mpaka mara nyingine mume pia hujiuliza yani kwamba mke yani mume anapotaka tendo la ndoa kwa mkewe unafikiri kama ni deni, yani wadaiane kwanza, shehe ipite ngumi, sio masiara. Sasa ukimkuta mwanamke sampuli kama hii, haraka usifikirie, usikimbilie tu kutoa talaka, mshughulikie kwanza huyu, inawezekana naye huyu jini mahaba anayefanya vitendo hivi vya kimahaba, au wengine wanamuita jini ashki.
Tayib, tayib.
Sifa ya tatu, jini huyu Kazi yake kubwa huzuia pia ujauzito, anazuia mara nyingine ujauzito, ila anazaa na yeye. Yani yeye akifanya tendo la ndoa unapata watoto, lakini watoto wanaenda kwa njia ya kijini huko, hawaonekani kwenye macho ya kawaida. Hizi ni miongoni tu mwa sifa, ziko nyingi nyingi, hizi tumezieleza kwa muktasari jini mahaba.
Tayeb.
Naam.
Shekhe, katika moja ya sifa yake hapo umesema kwamba unaweza kumkuta mwanamke anamchukia mumewe kama ndo anaye huyo jini, na kwa mume pia ni the same vile vile, mume kama anaye huyo jini akimwona mkewe pia anamchukia. Sasa mfano mathalan, mke anaye huyu kiumbe na mume akitaka haki yake ya ndoa anakuwa anasumbuliwa sumbuliwa sababu nyingi na nini hivyo. Vipi katika vile kumshughulikia, akamtibu, akampeleka kwa wataalamu wa kisheria, wakamtengeneza tayari, lakini bado yule mke akawa anaendelea tabia yake hiyo hiyo kwamba mume akihitaji jambo lazima wasumbuane. Hii hapa inakuwaje? Anakuwa kamwachia ile madhara au ni
Kuna hali fulani wanasema zile, wanasema athar. Wanasema kila kitu kina athari yake.
Kina athari zake.
Hata mwanadamu ana athari zake. Mwanadamu anaweza akaishi hapa muda mrefu akaacha athari kubwa kwenye jamii, mfano labda mtaani au sehemu fulani au kwenye soko fulani, yani kuondoka watu wakaumia sana, sema da, tulimzoea fulani, tulimzoea.
Ndio.
Anakuwa kama mtu ambaye yuko, kuna watu nafikia hatua mpaka yale maisha wanatamani kukatikiwa tamaa kuishi tena, unaona kama maisha kama yameshakatika kwa sababu fulani ameondoka.
Ameondoka pale.
Huu ni mfano tunatolea. Mfano vile kama nichukulie labda mtu kiongozi fulani au mtu, au nichukulie mfano mathalan katika mtaa mtu maarufu, watu walimpenda, mcheshi nini, watu kuondoka kwake na kwa watu wengine wanapata athari, wanaathirika na vile vitu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa athari za hawa mashetani wanapoondoka wanamwachia mazoea, yale mazoea alivyozoea. Hata kama yule shetani kaondoka, anajiona nimpe tu tendo la ndoa kiurahisi rahisi tu, inamjia hivyo. Lakini nakwenda mbele shay'an fa shay'an, jitahidi huyu mwanandoa kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu, na huyu mume ajitahidi kujisogeza kwa Allah, kufanya dua kwa wingi, zile athari zipate kuondoka, alimradi mtu arudi katika hali yake ya kawaida.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam.
Mashaallah. Tayeb, huyo ni katika jini mahaba. Vipi katika upande sasa wa huyu jini anaitwa Cheketu?
Cheketu ni jini, ni mjini mbaya sana. Na cheketu huyo huyo likiamua kufanya mapenzi naye likafanya. Kama ni kakuingia we mwanamke, labda aliyekuingia ni mwanamume, lakini ni jini wa kichawi. Yaani ucheketu ni cheo.
Sawa sawa.
Ucheketu ni nini?
Cheo.
Cheo. Yaani kwamba hao majini wana majina yao. Unasikia jina anaitwa Hamisi, unasikia jina anaitwa Muhammad, unasikia kuna jina anaitwa Rashidi, unasikia Umari, Amina, ushanifahamu, Hamisi, ushanifahamu vizuri.
No, Omari. Tayeb.
Sasa hii utasikia bwana huyu bwana Cheketu. Vile ni vyeo, mfano kama unavyokuta mtu anapofanyeje, Allah kamruzuku labda mali.
Tayeb, tayeb.
Akishamruzuku mali, jina lake huwa linabadilika automatically, anaitwa tajiri automatically.
Sawa sawa.
Yani ukisha wewe utake usitake utaitwa hivyo, tajiri fulani, bosi fulani, sawa.
Sawa sawa.
Huwezi kuitwa tajiri aliyakuwa shehe huna hata kibanda cha nini cha nyanya. Sio kweli. Haya,
Tayeb.
cheo hichi kinakwenda, mfano kama unavyoona, mara nyingine natolea mifano ili watu waelewe zaidi. Kama mtu anapofanya mafunzo ya wanajeshi ya askari nini, kuna level akifikia automatically anaitwa komando, labda anaitwa sijui inspector, sijui nani, sijui AGP, sijui RPC, vyeo namna hivyo.
Komando. Sawa sawa.
Ina maana siku akitoka kwenye ile hali anakuwa sio tena,
Yaani kile chona kuwa hana.
ana tena, anakuwa amumuiti tena vile mtakuwa mnamuita katika hali ya kawaida.
Sawa sawa.
Na hawa pia mashetani wa kijini hawa wakiacha haya mambo wanakuwa wanabaki kwenye ujini wema, yanakuwa katika majini wema. Mfano kama Cheketu. Cheketu huyu ni jini wa kichawi. Cheketu ni jini la kichawi.
La kichawi.
Na sana mara nyingi cheketu wanakuwa ni majini wa kike.
Ingawa wa kiume wapo pia.
Wapo, lakini wao wa kiume huwa hawatumiki kwa jina la cheketu.
Sawa sawa.
Kuna jina lingine linatumia huko mbele, nafikiri tutakuja kulifafanua vizuri insha Allah taala.
Inshallah, inshallah.
Akiwa kwa upande wa upande huo anatumika jina gani? Sasa tutakuja kufafanua kwa mbele inshallah katika kipindi chetu, lakini kiufupi kwamba cheketu ni ucheo kwa sababu huyu ni jini wa kichawi.
Sawa sawa.
Kazi yake ni kuwachawia watu. Naam.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, huyo ni jini Cheketu, ambapo kama tulivyomsikia alivyosema kwamba ni jini la kichawi, kazi yake ni kushirikiana na washirikina ambao waliomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda kumzungumzia jini mwingine anayefuata. Ni nani huyo? Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutamtambua jini anayefuata ni nani. Hii ni Maalim Shabani Online TV, karibu sana.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
Karibu mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV. Baada ya kupata matangazo mafupi, tumerejea tena kwa awamu nyingine ya pili. Tumepata kumuona jini Mahaba na sifa zake, lakini pia tukazungumziwa jini Cheketu na pamoja na sifa zake. Tunakwenda kumwangalia sasa jini watatu. Huyu jini watatu anaitwa Subiani.
Naam.
Subiani. Nafikiri kwa baadhi ya watu wanamsikia sikia tu Subiani, na huyu si maarufu sana kama watu kutoka kuangalia mwanzoni.
Ndio.
Subiani ni kiumbe cha aina gani ama ni jini wa aina gani?
Subiani ni pia ni katika jini wa kichawi.
Sawa sawa.
Na vizuri swali la mwanzo limekuja kujijibu katika hili swali la tatu.
Tatu.
Wakiwa kwenye upande wa kiume wanaitwa yani kwamba yule jini ni mwanamke, wanatumia cheketu, jini la kichawi anakuwa ni mwanamke.
Sawa sawa.
Na akiwa katika upande wa kiume anakuwa Ummu Subiani. Hao kazi yao wote ni kuwarusha watu katika masala ya usiku, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Shughuli zao ni hizo. Mshanifahamu uzuri eh?
Sawa sawa.
Sasa kiufupi Ummu Subiani na Cheketu ni majini ambao wana utofauti tu wa majina, lakini kazi yao ni moja.
Kazi ya Mungu.
Ni uchawi. Huwatoa watu sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Leo hayo sio mada yetu kuzungumzia kwamba watu wanarukaruka vipi na kueje. Tunataka tujue tu hizi aina za majini na kazi zao.
Sawa sawa.
Wana kazi nyingi yao Ummu Subiani, kazi yao kuanga, kazi yao kuwafirisisha watu, kuwatia maradhi, kuwachanisha hata mke na mume, kuwafanya kutokuwa na utulivu familia fulani, yani familia ikawa haiishi magomvi, likitoka hili laingia hili, likitoka lile laingia hili, namna hivyo. Hiyo ni kazi ya Subiani na Cheketu. Hawa wote ni majini wa kichawi. Naam.
Sawa sawa. Sheikh, kwa kumalizia, labda tumwangalie huyu jini wa mwisho hapa ambaye anaitwa Ruhani. Jina la kiruhani. Ni jini wa aina gani?
Ruhani sio jini special anaitwa ruhani.
Sawa sawa.
Yani hakuna jini anaitwa special kwamba ruhani anaitwa jini ruhani. Yani watu wanakuwepo na maruhani. Yani hawa ni majini ambao kama nisema kama vile ni nini, nasema tukasema kama vile ni cheo, tunarudi pale pale. Sio kama kuna jini fulani anaitwa special ruhani. Uruhani ni majini ambao wanawatumia sana watu wale ambao wanafanya tiba kwa kutumia hawa maruhani.
Sawa sawa.
Yani mtu anakuwa na majini yake ya kiruhani. Nini la kiruhania? Wanasema ni ya kiroho, humletea habari ya kiruhania.
Ruhania, tayib.
Umeshanifahamu uzuri eh?
Ruhania.
Ina maana ndio maana mara nyingine ukipaka mafuta mazo unasema usije ukamleta ruhani hapa.
Yeah.
Au mara nyingine mtu anakwambia shekhi, nataka ruhani mmoja mzuri mzuri hivi awe ananisaidia kwenye mambo yangu.
Sawa sawa.
Sasa maruhani wanatumika sana Nasema ni cheo, yani mtu anakuwa na majini wazuri, yeye mwenyewe anaitakidi wazuri, anao kichwani. Mfano anaweza kaja mtu akamsomea dua. Hapa kidogo watu wanatakiwa wawe makini kweli kweli kwenye hii point ulioniuliza hii.
Tayeb.
Yani unakuta mtu kwanza anasoma Qur'ani pasina kufundishwa.
Sawa sawa.
Utakusikia mtu anasoma Qur'ani pasina kufundishwa.
Pasi na kufundisha.
Ukimuuliza umesoma wapi, mimi sijafundishwa na mtu yoyote, nimejua tu mwenyewe Qur'ani. Yaani wale maruhani ndio wanayemfundisha huyu Qur'ani.
Sawa sawa.
Aidha wanamtaka awe mganga au tabibu au kadha. Anaweza akaja mtu shehe akamshika kichwa akamsomea maneno ya Mwenyezi Mungu na yule mtu akapoa. Wanayefanya ile kazi ni wale maruhani.
Marhaba.
Majini wa sampuli mtu akiwa nao ndio wanaitwa maruhani. Maruhani hao wanakuwa nao mpaka Wakristo.
Sawa sawa.
Unakuta mtu yeye ni Mkristo lakini anasoma Qur'ani na anakuambia sijafundishwa.
Sawa sawa.
Utajiuliza kaisoma wapi? Anakuwa na majini hawa ambao wenye sifa hii ya kiruhania.
Ya kiruhania.
Ehe. Na ndio maana kuna watu wengi ukuambia kwamba shekhe, mimi maruhani wangu na maruhani mimi wazuri, wananionyesha mambo mazuri. Wakiniotesha kuna mtu mbaya, basi kweli huyo kuna mtu mbaya anakuja.
Ni mbaya kweli.
Wakiniotesha jambo zuri, hawa hawana shida. Baadhi ya mashehe wanasema mtu mwenye maruhani anaweza kuwatumia tu, hakuna shida, kwa sababu ni majini wema, hakuna tatizo. Lakini ruhani, shetani yoyote au jini yoyote haruhusiwi kukaa kwenye kichwa cha mwanadamu.
Tayeb.
Hakuna aya wala hadithi iliyosema kwamba hawa majini hawa hata wakiwakaa nyinyi katika miili yenu basi wako watakuwa wema na wapo wabaya. Wale wema basi muamiliani nao na wale wabaya wakataeni. Hadithi ya sampuli hiyo haipo, wala kwenye Qur'an haijathibitisha hilo jambo.
Wala Qur'ani haijathibitisha.
Na kama mtu atakuwa nalo, mimi sizungumzi kwa kupinga, ushanifahamu, mimi nazungumza kwa kuelimisha. Kama watakuwepo kwenye hadithi imeeleza kwamba mtu akiwa na majini kichwani wanamweleza habari njema, hawa wanafaa kuamiliana nao, basi anaweza kutufahamisha akauelimisha umma, alimradi wote tupate faida.
Sawa sawa.
Ehe, lengo ni kuelimishana, sio kugombana, au sivyo?
Wala sio kuweka midahalo midahalo.
Kuweka midaharo, mimi nipo katika kuufahamisha umma.
Sawa sawa. Sahihi.
Wako mashetani wema, ati astaghfirullah, subhanallah. Sio mashetani wema, majini wema wapo. Majini wema hawa wanaweza kukusaidia pasina wewe kujua, hawana mafungamano na wewe. Msaada wao unakuwaje? Msaada wao mfano kama mimi, wewe umefika njiani, labda mathalan unatembea, sawa, wakatokea watu wakataka kukupiga, wakatokea watu wengine wakaingilia kati, haba na msimpige bwana huyo, hana tatizo lolote. Labda wale wakalazimisha hakuna, na wao wakasema mkimpiga tutapigana. Sinaelewa pointi yangu.
Sawa sawa.
Mkimpiga huyu tutafanyaje?
Tutapigana.
Tutapigana. Wale watu kana wamewabeba kwenye mwili wako, hujawabeba, wametokea from nowhere, wala huwajui.
Hapana. Sahihi.
Na mara nyingine wamekusaidia kwa ile imani, labda sangine Muislamu mwenzetu au ndugu yetu au IPRS yako muonekana wewe ni mtu mzuri, sio unaonekana tu kwamba huyu si muhuni, kwa nini wampige? Wakakutetea. Sasa wako majini wema, yawezekana mtu akataka kukufanyia ubaya straight, she wakamshughulikia juu kwa juu, alafu wewe mpaka ukajiuliza, ah, she nilikuta tu mara hali ilikuwa hivi, she kilichotokea hata mimi mwenyewe siamini, she sielewi, unaishia tu hivyo.
Hata sielewi.
Wallahi she kilichotokea mimi mwenyewe sifanyaje, sijui.
Uelewi.
Yawezekana Allah subhanahu wa ta'ala, yawezekana akawa amewatuma hawa viumbe wakupe company, au mara nyingine wao wenyewe kwa kuona tu huyu ni katika sisi, tunaungamana na la ilaha illallah, huyu ni mtu, huyu ni katika umati Muhammad na umati Muhammad, msoma Qur'ani na sisi tunasoma Qur'ani, kwa nini tusimsaidie kwenye hili?
Tunaswali naye.
Tunaswali naye kwa sababu katika majini wema wanasoma Qur'ani, wanakwenda tawafu, wanahiji, wanafanya adhkar kwa ushahidi wa Qur'ani hiyo hiyo pale waliposema wa idh sarafna min aljinni ilaika nafara min aljinni yastami'una alquran
Sawa sawa. Ilaika nafaran min aljinn falamma hadar.
falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Wao wenyewe walikuwa wakisema, Jamani, yeye tumesikia maneno ya ajabu. Wakasikiliza yale maneno, wakatoka na wao kwenda kuwaeleza wenzao, jamani, tumesikia maneno ya ajabu. Inna sami'na qur'anan ajaban, tumeisikia Qur'ani yenye kustaajabisha. Wanaenda kuwaonya wenzao. Ina maana inaonyesha wazi kwenye majini wako majini wema, wanasoma Qur'an, wanafundishana darasa wao kwa wao, wanafundishana kunako akhera, kunako Allah, kunako Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa yawezekana hawa wakakusaidia wewe kwa ile nguvu ya kiimani pasina wewe mwenyewe kujua chochote. Na mara nyingine si wao, Allah akatuma jeshi la malaika. Unajua Mtume sallama anasema yule mwenye kusoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kwamba huyo mtu anakuwa katika dhima na dhamana ya Mwenyezi Mungu. Akisoma mara 100 asubuhi, basi anapata ulinzi mpaka jua litakapofanyaje, jua litakapozama. Kiufupi kwamba hawa maruha, mtu anasema mimi na ruhani wangu mzuri, lakini mwenye kichwa cha muuma, tumbo la muuma, yuko tafarani shekhe.
Sawa sawa.
Ni huyu huyu ambaye alikuwa anakudhulumu. Ameshanifahamu uzuri. Kiufupi hakuna shetani mzuri akakaa kwenye kichwa cha mwanadamu. Allah alishasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, mashaitani ni maadui zenu, wafanyeni kuwa ni maadui. Naam.
Wallahi maneno ni matamu sana na faida iliyoje kwa maalimu wetu Shaaban. Nafikiri tumeweza kuyajua mengi zaidi kuhusiana na swala zima la uruhani katika miongoni mwa majini hawa ambao kuna baadhi ya watu wengi sana katika jamii zetu utawakuta na kuambia kabisa, bwana, mimi nikilala huwa naota kadha, mimi nikilala huwa nafanya kadha, naona watu wananionyesha hivi, wengine nimeonyeshwa pesa, mwingine nimeonyeshwa sijui nifanye kitu fulani, mimi na walimu wangu na mfano wake. Nafikiri shekhe hapa amefafanua vizuri zaidi kama vile ambavyo tulivyomsikiliza. Nikuombe endelea kuifuatilia Maalim Shabani Online TV mpaka kufikia hapo, hatuna la ziada. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Langu jina ni Hamisa Said Kabuma, tukutane wakati na muda kama huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.